Vipi lakini mwili wako unausikiaje?
Una unafuu kiasi.
Mm.
Mm. Ila haujachanganya.
Kiasi, kiasi unamaanisha nini?
Sasa naweza kula kiasi, nilikuwa sili sana, nakula.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Ule uwezo wa kutembea tembea kidogo upo.
Mm.
Mm. Mara nyingi huwa kuja nayo ilikuwa na wasiwasi, naweza nikapata kizunguzungu nikaanguka, lakini sasa hivi angalau naweza kutembea tembea.
Mm. Mm.
Mm.
Okay. Ugonjwa umekaa nao miaka 20, miaka mingapi uliniambia?
23.
23. Halo.
Naam dokta, salamu alaikum.
Salamu, nivumilie kidogo nina kazi mkononi.
Ah, haina taabu.
Mhm. Katika maisha ya matumizi ya dawa za wenzetu umezitumia mara ngapi? Yaani umebadilishiwa aina ngapi ya dawa?
Ah, kwa kweli siwezi kukumbuka,
Hauwezi kumbuka.
lakini zinakuja intake hii zao hazifai, za intake hii
Mm.
haikufikia hatua dawa ikanikataa, ila wao wana system zao za kubadilisha dawa, ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Mm.
Na hali hiyo ya kuwa tete, afya yako sio nzuri, na wanakupa dawa, walifanya nini? Walibadilisha nini?
Hali kuwa tete ni baada ya kutumia hizi dawa hizi, nadhani nilifanya sijui kama ni kosa au vipi.
Mm.
Nilianza dawa hizi za Msigwa, niliacha moja kwa moja zile, sikwenda nazo mpaka hizi zikazoea.
Mm. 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 Mm.
Mm. Kwa hiyo udhaifu ulijitokeza pale.
Mm.
Mm.
Okay. Lakini miaka hiyo 20 hawa, yani miaka hiyo ni aina ngapi walikubadilisha kutokana na system yao? Halo. Naam.
Alaikum dokta.
Salamu, nivumilie kidogo.
Ah, huyu dogo anataka kuondoka, anaenda msikitini. Sikia dakika moja. Halo?
Naam. Mara vipi hali? Safi. Naam. Ah, vipi? Salama, niambie. Ah, salama tu. Tuongee baadaye kidogo. Mhm. Haya, niambie. Haya, ngoja nikutumie. Haya. Mhm.
Naweza kupokea simu?
Pokea tu.
Halo, msema habari yako? Kwema. Kesho kesho kutwa, hizo siku mbili. Tuangalie hizo siku mbili, tuangalie kesho kesho kutwa. Mm. Haya.
Unapokuwa unakula ARV ni basi tu, elimu zetu nafikiri kidogo zina changamoto, lakini unatakiwa uelimishwe kwanza kabla hujala. Lakini sasa bahati mbaya nchi nyingi hizi za Afrika ni wakubwa wakishaamua huwa hakuna jinsi tena, watu wengine ni kufuata tu kinachotakiwa, kwa sababu ukisikiliza speech ya Brigadier Rupogo wakati anastaafu, lakini na ndio uhalisia na ndio sera hasa ya, kwa sababu unapokula ARV maana yake umekubaliana na kuishi na kinga nyingine na kuacha mfumo wako wa kinga. Kwa hiyo ukiacha haraka ARV, kama umeitumia miaka 10 mpaka 20, kuna uwezekano mkubwa sana upoteza mwelekeo, kwa sababu utakuwa huna kinga madhubuti ambayo inakulinda, kwa sababu ile kinga yako umeshaiua, unaishi na kinga bandia ambayo unatakiwa kila siku lazima ikusapoti. Kwa hiyo ukiacha haraka, maanake utakuwa huna kinga, kinga yako asili ushaiua na kinga hii nyingine umeiacha. Kwa hiyo mwili ni haraka kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo watu wangekuwa naelimishwa, wangekuwa na maamuzi. E bwana, ukila hizi maanake umeua kinga zako, utakuwa unaishi na kinga ya kidonge. Sasa mtu achague kabla hajatumia dawa, lakini kinachoonekana ukishakuwa positive, anza kutumia dawa pasipokuwa na taaluma yoyote. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inawakabili watu ambao wengi, na ukishakula zaidi ya miaka 20 hutakiwi kuiacha haraka. Sasa mimi ni kushauri ile dawa alikuja kuchukulia mkeo hapa itumie kwa muda wa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Alafu nitakupa miezi 3. Sasa miezi 3 nitakuelekeza vitu gani vya kufanya ili damu yako iwe salama zaidi. Nafikiri kwa hapo nitakuwa nimemaliza.
Nini ile ile ndimu kwa muda mwezi mmoja.
Si unayo ile ile muda wa mwezi.
Ina. Okay.